Hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia hata leo hivi. Tumeona hapo vitu vitatu ambavyo Musa anawaambia wana wa Israeli kwa habari ya matendo makuu aliyoyafanya Bwana wakiwa katika nyumba ya utumwa kule Misri, ajabu ambazo Mungu amezifanya, ishara ambazo Mungu amezifanya. Lakini Biblia inasema ule mstari wa 4, lakini Bwana hakuwapa moyo wa kujua, hakuwapa moyo wa kujua. Kuna mambo yanaweza kutendeka katika maisha yetu, au kuna mambo yanaweza kutendeka katika hatua zile ambazo tunaelekea katika Bwana anakotaka tuelekee, na kumbe lazima Mungu akupe macho ya kuweza kuziona hizo ishara, kuyaona hayo maajabu na hayo yaliyotendeka, ili kwamba uyatunze ndani ya moyo wako. Kumbe ni tatizo kubwa ambalo linaweza kupelekea mtu asipewe moyo wa kufahamu au macho ya kuona au masikio ya kusikia. Tunaona Mungu anawaambia wana Israeli kwamba hakuwa amewapa moyo wa kujua wala macho ya kuona wala masikio ya kusikia hata leo hivi. Mpaka anafanya nao agano, hawakufunuliwa hilo jambo. Halikufunuliwa, halikuwekwa wazi, halikuwa dhahiri kwao, halikuwa upenuni ili walijue. Kumbe kuna mambo Mungu anaweza kuyaficha tusiyajue, na anakuwa na makusudi kadha wa kadha. Kwa tunaona ule mstari wa 5 anaendelea kusema, nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguvu zenu hazikuchakaa, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako. Hamkula mkate wala hamkunywa divai wala kileo, ila mkate, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mstari wa 7, nanyi mlipokuja mahala hapa, walitutokea kupigana juu yetu Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani, tukawapiga, tukaitwaa nchi yao, nayo tukawapa Warubeni na Wagadi na nusu ya kabila la Manase iwe urithi. Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye, ili mfanikiwe katika yote myafanyayo. Ili mfanikiwe katika yote myafanyayo. Kumbe kufanikiwa kwa mtu au kushindwa kwa mtu kunategemea kuyashika maagano yaliyowekwa. Mtu anaweza asifanikiwe kwa sababu kuna agano limewekwa la yeye kutokufanikiwa. Lakini pia mtu anaweza akafanikiwa kwa sababu kuna agano limewekwa la yeye kufanikiwa. Tunamwona Musa mtumishi wa Bwana anawaambia wana wa Israeli wayashike maneno ya agano ili kwamba waweze kufanikiwa, ili kwamba wafanikiwe katika yote wanayoyafanya. Ina maana wakifanya biashara wafanikiwe kwa sababu kuna agano wamelishika. Kama ni kulima basi wavune, wafanikiwe kwenye kulima kwa sababu kuna agano ambalo wamelishika. Vile vile pia kuna watu hawafanikiwi kwenye chochote wanachofanya kwa sababu kuna agano. Kuna agano lililofanywa kwamba kila akifikia kwenye mafanikio basi kuna uharibifu unatokea ili tu asifanikiwe, kwa sababu liko agano ambalo limefanywa mahali ili kwamba mtu asifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tuangalie ule mstari wa 10. Ule mstari wa 10. Anasema, leo mmesimama nyote mbele ya Bwana Mungu wenu, wakuu wenu na makuu wenu na makabila yenu na wazee wenu, na maofisa wenu, wanaume wote wa Israeli, vijana wenu na wake zenu na mgeni wako aliye kati ya kituo chako, tokea mchanjaji wa kuni zako hata mtengenezaji wa maji yako, ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyacho nawe Bwana Mungu wako hivi leo. Tunaona makundi yametajwa hapa ambayo yanaingizwa kwenye agano. Ni makundi yanayotajwa hapa, tunaona wanatajwa makundi kadha wa kadha. Tunaona kundi la kwanza, wakuu wenu, maanake viongozi wenu, wakuu wenu wa makabila, maanake viongozi wa makabila yenu, lakini pia wazee wenu, wazee wenu, maanake wakuu wa kaya, maofisa wenu, viongozi wenu, maanake makuhani wenu, Walawi wenu, wanaume na wanawake, wanaume wote wa Israeli, vijana wenu na wake zenu na wageni. Unaona agano hili linakunkudi mpaka wageni kwenye hiyo nchi au mahali hapo kuna wageni, lakini wanaingizwa kwenye hilo agano, sio wana wa Israeli, lakini wanaingizwa kwenye hilo agano ambalo Bwana analifanya na wana wa Israeli. Ule mstari wa 12 anasema, ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyacho nawe Bwana Mungu wako hivi leo. Tunaona hapa Mungu anafanya agano, lakini pia kuna kiapo ambacho anakifanya hivi leo na wana wa Israeli ambao wamekusanyika katika nchi ya Moabu. Kuna agano linafanyika hapo. Lakini ule mstari utaona ule mstari wa 13, apate kukuweka leo uwe taifa kwake, naye apate kuwa Mungu kwako. Aha, kwa hiyo hili ni agano ambalo linamthibitisha Israeli awe kama taifa. Asiwe mtu mmoja mmoja tena, awe kama taifa, awe kama mtu mmoja, ili kwamba Mungu anapoachilia baraka, basi anaziachilia baraka sio kwa mtu mmoja mmoja, sio kwa kabila moja moja, bali anaachilia baraka juu ya taifa zima, juu ya taifa zima, wakiwemo na wageni ambao sio wazawa wa hilo taifa, ili mradi tu wanakaa ndani ya hilo taifa nao wazipate zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke hivyo hivyo hata kwa miungu maagano yanapofanywa, kuna watu wanafanya maagano sio wao kama wao. Anaweza kufanya agano yeye na ukoo wake au familia yake. Wewe unaweza kuwa kabisa unasema hivi, mimi sitaki mambo ya ushirikina, mimi sitaki mambo ya uchawi, mimi sitaki mambo ya kuamini uganga wa kienyeji, kuamini kitu chochote, mimi namwamini Mungu. Lakini kuna mtu mmoja anatokeza katika hiyo familia, na akiwa na adhima yake na nia yake mbaya, ana uwezo wa kuingiza familia nzima katika agano, ana uwezo wa kuingiza ukoo mzima katika agano. Vile vile pia hata akitokea kiongozi wa kiserikali, aidha mjumbe wa nyumba kumi au mwenyekiti wa serikali za mitaa au diwani au mbunge au waziri au rais au mkuu yoyote katika eneo fulani, maana yake ana uwezo wa kwenda yeye kama yeye, lakini akakonkludi watu wote, wakuu wote wa eneo hilo, wakuu wa makabila wa eneo hilo, wakuu wa kaya, lakini pia wanaume wote katika hilo eneo, vijana wote, watoto wote, pamoja na wanawake, ana uwezo wa kuwaingiza kwenye agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona hapa kuna jambo ambalo Mungu anatufunza hapa katika mistari hii, apate kukuweka leo. Mstari wa 13, nirudie tena, apate kukuweka leo uwe taifa kwake, naye apate kuwa Mungu kwako, kama alivyowaambia na kama alivyowaapia baba zako Abrahamu, Isaka na Yakobo. Wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki. Aha, ule mstari wa 14 ni mstari wa muhimu sana.
Musa anawaambia wana wa Israeli walioko pale siku ile hapo kwenye hilo agano, wanaume wote wa Israeli, vijana wote wa Israeli, wake zao wote wa Israeli, lakini pia na wakuu wa Israeli na maofisa wa Israeli. Anawaambia hivi, wala sifanyi na nyinyi peke yenu agano hili na kiapo hiki. Mstari wa 15, ila na yeye asiyesimama hapa nasi hivi leo mbele za Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi leo. Tunaona agano hili hata kama wewe hujaenda, kumbe yako maagano, mimi siendi huko, mimi siendi huko, lakini kumbe Musa amesimama katika nchi ya Moabu na anawaingiza watu kwenye agano na Bwana ili wawe taifa, ili wawe taifa na Mungu Jehova awe Mungu wao. Lakini kuna wengine hawako pale, kuna wengine hawajakusanyika pale, kuna wengine hawaja pale, ingawa walikuwa na uzuru kadha wa kadha, hawakuweza kutokea, ili mradi tu kwa sababu ni wamoja katika eneo lile, au ni familia katika eneo lile, au ni ndugu katika eneo lile, wanajikuta na wao wanaingia kwenye hilo agano ikiwa pia hawapo, lakini kwa namna ya rohoni tunaona wanaingizwa kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo sasa ndiko mahala unaweza kutafuta kwamba kwa nini mimi maisha yangu hayasogei, mbona kila ninachokifanya hakifanikiwi? Lakini kumbe liko agano la uharibifu ambalo wewe hujawahi kwenda, wala hujawahi kuchanjwa chale, wala hujawahi kuzindikwa ukafunikwa blanketi, wala kufanyiwa kitu chochote. Lakini kuna kiongozi aidha wa eneo unalokaa, au kuna mkuu wa ukoo wenu, au kuna mwanafamilia mmoja ambaye amejitoa kimasomaso, ameamua kwenda yeye kama yeye, lakini pia ameenda na groups la watu, au ameenda na watu kadha wa kadha, lakini wana conclude wote, hata wasiokuwepo mahala pale, nao wameingizwa kwenye agano. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo ninakataa ikiwa kuna agano lolote la uharibifu watu wameingia na nikaingizwa na mimi pasipo kuwepo, ninaamuru leo hilo agano livunjike na nitoke kwenye kifungo hicho kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unaweza kuona, unaweza kuwa maisha yako hayaendi. Kumbuka Mungu anawaambia wana wa Israeli, nafanya agano nanyi ili kwamba mfanikiwe katika mambo yenu yote mtakayoyafanya. Ina maana liko agano la kinyume tena ambalo mtu anaingia mahali kwamba huyu mtu asifanikiwe kabisa kwenye mambo yake yote. Kila akifikia mafanikio ya aina fulani, basi uharibifu utokee kwake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao kila akitaka kupiga hatua kubwa atoke kwenye hali ya umaskini, anajikuta kuna jambo baya linatokea, ule mpango unaharibika. Kama ilikuwa ni tenda inaharibika, kama ilikuwa nafasi ya kazi inaharibika, kama ilikuwa ni kupewa mtaji au mkopo, mipango inaharibika, au kunatokea jambo lolote tu ambalo litamzuia huyu mtu ashindwe kufanikiwa pale alipo. Na kuna watu wengi sana kwenye maisha yao wanapitia mateso kama hayo, lakini hawajui vyanzo ni nini. Kumbe chanzo kimojawapo cha hayo, unapotaka kupiga hatua moja mbele ya mafanikio, unaona kuna maharibifu unatokea au kuna tukio linatokea, kumbe kuna agano ambalo limefanywa mahali. Na unaweza kujiuliza, agano hilo limeingia lini? Nimelifanya lini? Lakini kumbe kuna mtu amefanya agano kwa niaba yako wewe bila kujua, na linakutesa, linakufanya leo hii maisha yako yawe kama jinsi yalivyo. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo sasa tumeona vitu viwili hapo. Kwanza, cha kwanza ambacho nataka unoti ule mstari wa 9. Mungu anawaambia basi sasa maneno ya agano, shikeni basi maneno ya agano hili mfanyalo, ili mfanikiwe katika yote myafanyayo. Tunaona jambo la kwanza, kumbe agano linaweza kumfanya mtu akafanikiwa katika lolote analolifanya, lolote analolifanya.
Kama kuna agano lazima ufanikiwe. Unaweza ukapanda mbegu kidogo, kwa sababu kuna agano ukavuna mazao mengi. Unaweza ukaanza biashara ndogo, lakini kwa sababu kuna agano la kufanikiwa, maana yake ukafanikiwa sana kupitia kile kidogo ambacho umekiweka na umekifanya kwa mikono yako. Lakini vile vile pia kuna unaweza kufanya kitu kikubwa na usipate. Kwa nini? Kwa sababu kuna agano la uharibifu. Kwa hiyo kumbe agano linaweza kumfanya mtu akafanikiwa katika yote anayoyafanya, lakini agano vile vile linaweza kumfanya mtu asifanikiwe katika lolote analolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo nataka ulinoti ni kwamba ule mstari wa 14 na mstari wa 15 anasema, wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele za Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi leo. Haya ni maneno ya Musa. Musa anasema hili agano ninafanya na wale waliosimama hapa mbele za Bwana, lakini pia agano hili nalifanya na hata na wale ambao hawajasimama hapa mbele za Bwana. Sasa inawezekana kuna vitu viwili vya kuangalia hapo. Cha kwanza, inawezekana kuna anayefanya agano ambayo yuko pale, ambaye ndani ya viuno vyake kama ni mwanaume, ndani ya tumbo lake kama ni mwanamke, maana yake atakuja kuwa na uzao baadaye. Ina maana aliyewazaa nani huyo aliyesimama siku hiyo katika agano, katika hilo agano, atakaowazaa na wao watajikuta wako chini ya hilo agano, iwe ni kwenye viuno vya wanaume au kwenye matumbo ya uzazi ya wanawake. Kwa hiyo wanajikuta hawa wako chini ya hilo agano. Maana yake nini? Kwa mujibu wa maneno, kwa sababu maagano ni maneno ambayo yanatamkwa, ni mtu ambaye anaadhimia hilo agano lake liende mpaka wapi, limguse nani, liwe na mipaka ipi. Na leo tunakwenda kuvunja kila agano ambalo limevuka mipaka likaja mahala pasipohusu kwa jina la Yesu. Leo livunjike kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna agano lolote limevuka mipaka, inawezekana ni kabila na mlango ukapatikana wa njia ukapatikana kupitia kabila langu, ninaamuru hilo agano livunjike kwa damu ya Yesu, maana kabila langu limenunuliwa kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni ukoo, ndiyo njia iliyotumika la hilo agano kuja kwangu, imeandikwa kupitia damu ya Yesu, Mungu alinunua watu wa kila ukoo. Nami naamuru kuanzia sasa hilo agano livunjike, lisiwe na sehemu kwangu wala kizazi changu, na kila nitakachofanya kitafanikiwa kwa jina la Yesu. Nazuia kutokufanikiwa kwa damu ya mwanakondoo. Ikiwa hilo agano limepita njia ya utaifa, imeandikwa alinunua kwa damu yake watu wa kila taifa, nikiwemo na taifa langu. Ninakataa ikiwa kama taifa la Tanzania kuna mtu alipitisha vitu vya kiroho kupitia mlango wa taifa, ninaamuru kuanzia sasa vitu hivyo vya uovu, vitu hivyo vya uchawi havitanipata, maana nimeoshwa kama taifa, kama Mtanzania kupitia damu ya Yesu, na nimenunuliwa, sio mali ya yeyote, sio mali ya kuzimu, sio mali ya mwanadamu, bali ni mali ya Mungu. Kuanzia leo hilo lango nalifunga, halitapitisha uovu tena, halitapitisha kushindwa tena, halitapitisha magonjwa tena, halitapitisha uharibifu tena. Ewe agano la uharibifu, vunjika leo, katika leo, haribika leo kwa damu ya mwanakondoo. Ninabatilisha ikiwa ni agano limeingia kwangu Kupitia ujamaa imeandikwa, Yesu Kristo kwa damu yake alimnunulia Mungu watu wa kila jamaa. Ninaamuru leo watu wa kwetu, jamaa ya kwetu, jamaa ya kwetu, ikiwa kuna mmoja ameenda kwa miungu au kwenye madhabahu za kishetani na akafanya agano lolote lile na nikaingizwa na mimi, ukawekwa mlango wa ujamaa, sema na ufunga leo kwa damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ilitumika ili nikombolewe kwa damu ya mwanakondoo. Ninafuta kuanzia sasa, uharibifu haupo kwangu wala kwa watoto wangu. Watoto wangu hawatazuiliwa. Mema yatakapokuja watapata mema, watakula mema, watakula matunda katika jina la Yesu. Ninaamuru agano lolote la kuzuia watoto wangu wasifaulu shule, sema nalivunja. Agano lolote la kuzuia watoto wangu wasioe au wasiolewe, sema nalivunja. Agano lolote lililowekwa ili kuzuia watoto wangu wasizae, sema nalivunja kwa damu ya mwanakondoo, maana nimenunuliwa kupitia damu ya Yesu. Damu ya Yesu imenikomboa. Kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kila ukoo Yesu aliununua, na kila taifa Yesu alinunua. Leo navunja, naondoa mkondo wa mabaya. Sema naondoa mkondo wa mabaya. Sema nafunga huo mkondo, hautapitisha balaa kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa wazazi wangu. Sema nafunga kuanzia leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ewe agano la uharibifu unayepitisha uharibifu kuja kwangu, kwa watoto wangu wa kike na wa kiume, kwenye biashara yangu, kwenye masomo yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, sema leo naharibu uharibifu, toka ndani yangu, toka kwangu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kuna jambo Mungu amefanya hapa. Hebu sema amen. Kwa hiyo kumbe unaweza kuona sasa vitu kama hivi. Mlango unaweza kuwa chochote, na ukumbuke Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Shetani huwa hana nguvu kabisa kwa mtu aliyeokoka, lakini kama kuna mahala huko mlango, ana uwezo wa kuutumia huo mlango, na wewe usipoufunga huo mlango, na unaweza kuwa ni shambulio kubwa sana kwenye maisha yako. Umeomba sawa, umefunga na kuomba sawa, wewe ni mtakatifu sawa, wewe umeokoka sawa, unampenda Bwana sawa, lakini kuna mlango wa kabila. Mlango wa kabila huo adui akiuangalia anaona anaweza kupenya. Kuna mtu kwenye kabila lenu la Wachaga, au kwenye kabila lenu la Wazigua, Wasambaa, Wasandawe, kwenye kabila lenu ana uwezo akapenya kwenye pale. Shetani akatumia hila hiyo na akapenya. Kwa hiyo wa ukoo huo, wa familia hiyo, au wa kabila hilo wakajikuta wanaenda kwa ugumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna lango ambalo adui amelitumia. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninapoelekea mwisho wa mwaka nayafunga malango yote ya uharibifu. Sema nafunga, iwe ni lango la ukabila, sema nalifunga. Iwe ni lango la ujamaa, sema nalifunga. Iwe ni lango la utaifa, sema nalifunga. Iwe ni lango la ukoo, sema nalifunga kwa damu ya Yesu. Sema nafunga malango yote, hawatanipata, hawataipata biashara, hawataipata kazi, hawataipata huduma yangu, hawatawapata watoto wangu, hawatampata mume wangu, hawatampata mke wangu, hawatapata wazazi wangu, hawatanipata kamwe kuanzia sasa. Naiweka damu ya Yesu kwenye malango hayo, kama ambavyo Mungu alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli wachinje mwanakondoo na damu yake waiweke kwenye miimo ya milango. Mimi naichukua damu ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika miaka 2000 iliyopita, damu ya agano jipya, naiweka kwenye lango la ukabila, kwenye lango la ukoo, kwenye lango la jamaa, kwenye lango la utaifa. Sema naweka damu, sema naweka damu.
Nasema pita juu, nasema pita juu kwa damu ya Yesu. Hautaingia kwenye biashara yangu, hautaingia kwa watoto wangu, hautaingia kwenye tumbo langu la uzazi, hautaingia kwenye maisha yangu. Sema hautaingia leo. Ninatamka katika ulimwengu wa roho, nimefunga lolote nitakalo lifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Asante Baba, maana nimefunga duniani kila mlango anaotumia adui kupitisha uchawi, kupitisha uganga, kupitisha ushirikina, kupitisha uovu, kupitisha dhambi, kupitisha makosa ya nyuma. Sema nimefunga leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Pigie tena Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sasa hebu unisikilize kidogo. Ninaposema agano la uharibifu ni nini? Uharibifu ni kitu chochote kina uwezo wa kuwekwa mahali pazuri na pakaharibika. Utaona mtumishi wa Mungu Danieli aliona mara kadhaa katika maono yake kitu kinachoitwa chukizo la uharibifu kukaa mahala patakatifu, yaani mahala pazuri, mahala pasafi, likakaa chukizo la uharibifu. Na utaona chukizo la uharibifu hili lilipokaa mahali hapo, mambo yakaanza kuharibika, mambo yakaanza kwenda ndivyo sivyo, kwa sababu kuna chukizo la uharibifu. Na ni ishara au ni dalili kwa Wayahudi watakapoona chukizo la uharibifu limekaa mahala patakatifu, ndipo watakapogundua na kujua kwamba wanamhitaji Kristo ambaye ni Masihi au mpakwa mafuta wa Bwana, kwa sababu walimkataa. Na watampokea mtu mmoja ambaye huyo mtu watasema yeye kwao ndiyo Masihi, kwa sababu atakapokuja atajaribu kuleta vitu fulani vigeni na vipya ambavyo ni matamanio na matarajio ya Wayahudi. Lakini cha ajabu kitakachotokea ni watakapoona watakatifu wanapopaheshimu pameenda kujengwa, ametoa amri au ametoa agizo ujengwe msikiti unaitwa Dome. Maana yake utakapojengwa katika lile hekalu la Sulemani au ule msingi, ndipo watagundua, macho yatafunguliwa sasa kwamba kumbe huyu sie, ilikuwa ni kitu kingine. Unaona chukizo la uharibifu. Na ndio maana kumbuka, tumesoma kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba Mungu hakuwapa moyo wa kufahamu, hakuwapa na masikio ya kusikia, na hakuwapa macho ya kuona. Hebu nirudie tena kusoma huo mstari, mstari wa muhimu sana huu. Huu ni mstari wa muhimu sana ambao unatakiwa kuweza kuweka akilini. Ule mstari wa 4, Kumbukumbu la Torati 29, ule mstari wa 4. Mstari wa 4, nianze ule mstari wa 2. Musa akawaita Israeli wote akawaambia, mmeyaona yote Bwana aliyomfanyia Farao katika nchi ya Misri mbele ya macho yenu, yeye na watumwa wake wote na nchi yake yote, yale majaribu makuu yaliyo yaona macho yako, hizo ishara na ile miujiza mikuu. Lakini Bwana hakuwapa moyo wa kujua. Bwana hakuwapa moyo wa kujua. Aha, kuna kitu Mungu amewaficha hapo. Kuna kitu Mungu hapo amewafumba. Anasema Musa, macho yenu yaliona yale majaribu, yale maajabu, zile ishara ambazo Bwana amezitenda kule Misri, amemtendea Farao na watumwa wake. Lakini tunaona Musa anasema lakini Bwana hakuwapa moyo wa kufahamu hayo. Hakuwapa moyo wa kufahamu hayo. Bwana hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia hata hivi leo. Ina maana walishangaa tu, lakini hawajajua nini kilichotokea. Tunajifunza kitu kwamba Mungu anapofanya ishara, anapofanya muujiza, kuna benefit, kuna kitu ndani ya muujiza aliyofanya. Lakini mtu anaweza akafungwa moyo wake asifahamu, alafu akachukulia poa. Na ndiyo maana wana wa Israeli waliweza kumkosea Mungu tena, kwa sababu hawajajua nini kilichotendeka mpaka wakatoka Misri. Ilikuwa sio jambo jepesi, ilikuwa sio jambo la kawaida. Na ndiyo maana Mungu ana uwezo wa kukutendea muujiza leo, lakini kesho ukakosa chakula cha kula na Mungu ukamwona sio kitu. Yaani ukamwona kabisa na ukaongea kabisa na ukamwacha kabisa na Mungu. Lakini huyo huyo Mungu jana alikufanyia muujiza, jana alikufanyia ishara na ulimuona, lakini kwa sababu ya jambo la leo unaona kana kwamba Mungu haipo. Ni rahisi ukadanganyika, ni rahisi ukarubuniwa. Aha, kumbe tatizo ni kwamba moyo unaweza ukafumbwa usifahamu kile ambacho Bwana amefanya jana, kwa sababu leo umekutwa na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie jambo la Mungu, jambo la muhimu, mtu wa Mungu. Kwa nini Mungu anafanya ishara? Kwa nini Mungu anafanya maajabu? Jambo la kwanza, Mungu anafanya ishara ili wasiomwamini wamwamini yeye. Hilo ndio hatua ya kwanza. Anafanya ishara ili wasiomjua wamjue yeye. Lakini jambo la pili, anapofanya ishara kwa mtu ambaye amemwamini, maana yake anaikuza imani ya mwamini. Maana yake anampa salio. Yaani tumesema leo hii ni salio, unapewa kifurushi. Kifurushi cha aidha cha Tigo au Voda au TTCL au Halotel, kwamba kitakusaidia hicho kifurushi labda kuperuzi, kitakusaidia kuingia kwenye akaunti yako husika au kwenye Google ukaperuzi vitu unavyovitaka kuvijua, kwa sababu una salio. Na ndio maana una salio likiisha huwezi kuaccess tena mtandao, wanakuambia uko nje ya mtandao, uko nje ya mtandao, uko offline. Kwa nini uko nje ya mtandao? Kwa sababu either network haipo au kifurushi chako kimeisha, na kwa sababu kifurushi kimeisha hauwezi kuaccess. Ila mwenzako mwenye kifurushi hapo hapo ulipokaa naye ana uwezo wa kuaccess kwenye chombo chake, ila wewe huwezi, ingawa mko pamoja. Maanake cha kwao kimeisha kifurushi na cha huyu kinaendelea. Sasa Mungu anapofanya ishara kwetu, anapofanya miujiza kwetu, maana yake anaweka salio, anaweka kifurushi kwetu kwamba kesho utakutana na magumu, useme Mungu wa jana alinitendea jana, atanitendea na leo. Kama aliweza kunitendea jana nikavuka, ina maana hata leo atanitendea. Kwa hiyo tayari hapo una backup. Shetani hawezi kufanya chochote kwa sababu tayari una backup, kwamba una uhakika kwamba hata kama amechelewa, hata kama hajafanya ulivyotaka, lakini atafanya kwa sababu jana alinitendea. Pale nilipovuka, sio akili yangu, sio mawazo yangu, sio elimu yangu, sio maombi yangu, kwa sababu kama ilikuwa ni maombi, Musa aliomba sana na Israeli waliomba sana. Pigo la kwanza waliomba, hakuna kitu, bado hawajatoka Misri. Pigo la pili waliomba sana, hakijatokea chochote. Pigo la tatu mpaka pigo la tisa. Biblia inasema pigo la 10 ndiko Mungu akatoa maelekezo, akamwachilia mwanakondoo ambaye leo hii tunasema ni mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ndiye anatupa Kushinda sio maombi yetu, sio kufunga kwetu, sio ujanja wetu, sio utakatifu wetu, lakini yuko aliyesimama mbele yetu aliye mtakatifu, ambaye Mungu akimwangalia mwanaye anakutendea muujiza wewe. Mungu akimwangalia mwanaye anakuvusha wewe. Hatuvuki kwa sababu ni watakatifu, kwa sababu ni wenye haki, lakini yuko mmoja mwenye haki anaitwa Yesu Kristo, ndiye mwenye uwezo wa kutufanya tukavuka kwa jina la Yesu. Sasa ukishafika hapo, kuna vitu hautaanza kujihesabia haki. Kwa nini watu wanamwacha Mungu? Kwa nini watu wanakata tamaa? Ni kwa sababu anahisi jana alitumia nguvu zake akavuka pale akashinda lile jaribu, anawaza hivyo. Unajua, kwa sababu nilikuwa nimeomba sana, mbona nimeomba tena sasa hivi nimeomba sana tena zaidi ya vile nilivyoomba jana, lakini mbona haijatokea? Mungu hafanyi kwa sababu umeomba sana. Kuna Mungu amemtoa mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo. Huyo ndiye anafanya mvuke na muende mbele kwa jina la Yesu. Ukiona haijatokea, wewe msubiri. Maandiko yasema ijapokawia ndoto yako isubiri, maana itafanya haraka na itatokea kwa wakati wake. Ina maana kama haijatokea leo, subiri kesho. Haijatokea kesho, subiri wiki ijayo. Haijatokea wiki ijayo, subiri mwezi ujao. Lakini hata kawia wala hatachelewa, lakini kwa majira yake yatakuja kwa jina la Yesu. Nataka nikutie moyo kwamba usikate tamaa kwa sababu ya changamoto na hali yoyote unayokutana nayo, lakini aliyekusaidia mwaka jana mpaka ukafika hapo ulipo atakusaidia na mwaka huu tena ufike kule anakotaka yeye ufike. Hebu sema amen. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu anafanya ishara, anafanya miujiza kwa ajili ya wasioamini waamini. Lakini jambo la pili, anakupa backup wewe na mimi tuliyemwamini Yesu, kwamba kama alifanya jana na leo atafanya. Bwana Yesu asiwe. Kama nimemvusha pale jana na hapa leo atanivusha. Kama mwanangu amemaliza mwaka huu na nimemaliza ada, hata mwaka huu nitamaliza kwa jina la Yesu. Kwani mwaka jana ulipata wapi hela? Ulipata wapi hela ya kumpeleka mwanao shule? Haukuwa nayo. Ulianza ukafika kabisa Januari huna hela, lakini kuna kitu Mungu akikifanya ukashangaa tu umepata hela na mtoto akaenda shule. Sasa kama mwaka jana inawezekana, Mungu wa mwaka jana sio wa mwaka huu. Yaani afanye jana leo asifanye. Maandiko yasema lile alilolianza Bwana. Mungu akianza kitu huwa hakikwami. Haijalishi kuna vizuizi vya aina gani, huwa hakikwami. Nasema hivi, Mungu anapoanza jambo lake, kama kweli Mungu ametaka wewe ufanikiwe na ukaanza process zote kufanikiwa, hata kama ingeinuka milima Himalaya, hata kama ingeinuka milima ya mlima mrefu kama mlima Kilimanjaro, mimi nakwambia hivi, utaupanda huo mlima na utaenda ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, najitia nguvu katika Mungu wangu, maana kwa msaada wa Bwana nitafanya mambo makubwa na nitaruka ukuta kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Kwa hiyo ukifika hapo lazima uangalie, na ndio maana ni vizuri kukumbuka matendo makuu ya Bwana. Ndio maana wapelelezi wale 10 wao waliishiwa salio, ila wapelelezi wawili Caleb na Joshua walikuwa ndani yao wana backup ya matendo Mungu aliyowatendea. Kwanza kutoka tu wakasema huyu ni Bwana. Kuvuka bahari ya Shamu ndio usiseme. Chakula ambacho umekula jangwani ndio usiseme. Wakasema kama tumempiga Ogu mfalme wa Bashani na Sihoni mfalme wa Amori, sembuse hao wana wa Anaki waliokaa tena kwenye nchi ambayo Mungu anatupa. Akasema kama wafalme wale wawili mashuhuri tumewapiga na Mungu ametusaidia tukawapiga, hawa tunawapiga na tutapenya kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo lazima utapenya, na ndio maana wale wawili wakamwamini Bwana, hawa hawakumwamini Bwana. Kwa hiyo jitahidi kile ambacho Mungu amekufanyia, hata kama ni kidogo, fahamu kwamba hicho Mungu amefanya ili upate backup ya kuweza kwenda mbele tena. Hebu sema amen. Hebu sema kuanzia leo, kila agano la uharibifu livunjike Kwa damu ya Yesu. Hebu tuangalie sasa vitu kama maandiko kama matatu hivi yanayomhusu Danieli na chukizo la uharibifu. Kumbuka somo langu ni agano la uharibifu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 9 na ule mstari wa 29. Mstari wa 27. Danieli ile sura ya 9 mstari wa 27. Danieli sura ya 9 na ule mstari wa 27. Anasema hivi, Danieli sura ya 9 mstari wa 27. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Nani huyu anayefanya agano? Huyu anayezungumzwa hapa ni mpinga Kristo. Huyu anayezungumzwa hapa ni mpinga Kristo. Atafanya agano na watu, atafanya agano thabiti na watu wengi. Kwa nini linaitwa agano thabiti? Maanake agano imara ambalo hata kama unataka kulivunja haliwezi kuvunjika, kwa sababu ni agano thabiti. Maana kama ni agano basi ni chuma tupu. Unaposema navunja hili agano, basi uwe na uhakika basi una kifaa cha kuweza kuvunjia hilo agano, kwa sababu ni thabiti. Biblia inasema atafanya agano lililo thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Maanake ndani ya wiki moja atakuwa amefanya agano imara sana, agano imara sana, na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka ya dhabihu. Maana yake kuna juma moja na siku 3.5. Maana yake wiki moja ambayo ni siku 7 na ukiongeza siku 3.5. Hizo siku 3.5 ni siku za kuondoa sadaka. Sadaka na dhabihu. Kuondoa nini? Kuondoa sadaka na dhabihu. Na mahala pale litasimama chukizo la uharibifu. Kuna mahala amepa target. Kwanza, cha kwanza anafanya nao agano, kwa sababu anajua akishafanya nao agano hawatakataa na hawawezi. Na ukumbuke Mungu anaheshimu agano. Nikupe mfano mmoja kwenye Biblia, mfano wa Gibeoni. Wakati Yoshua anaongoza wana wa Israeli wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Ukisoma Joshua ile sura ya 9, utasoma kwa wakati wako sura yote, utaona Wagibeoni wakasikia habari za Joshua na wana wa Israeli, namna Mungu anavyowatumia. Sasa hawa Wagibeoni wakapiga mahesabu, walikuwa ni taifa linalofuata katika mtiririko wa Israeli pamoja na Joshua anapokwenda. Maana yake ilikuwa amepiga Ai, baada ya Ai anaenda kupiga Wagibeoni. Wakasema hapa lazima tutumie akili. Wazee wa Gibeoni wakawachagua vijana ambao wana uwezo wa kwenda mpaka kwa Joshua na kwa wazee au viongozi wa wana wa Israeli. Lakini wakasema hivi, sisi tumesikia matendo ya Mungu wenu, jinsi ambapo amewatumia, na mioyo yetu kwa kweli yani imekuwa humble. Tumekuwa na unyenyekevu mkubwa sana huyu Mungu wenu. Tunampenda Mungu wenu, tunataka tumwabudu Mungu wenu, tumefurahishwa na Mungu wenu. Mungu wenu ni mtu mzuri, ni Mungu mzuri, hajawahi hata siku moja kuacha kwenda kuwatetea watu wake. Kuna mtu ana uwezo wa kuja kuingia ubia na wewe, ila nyuma ameficha kucha. Ni vizuri kuwa makini na vitu vya namna hii. Anakuja mtu anakusifia, binti, wewe ni mzuri sana, yaani ninavyokuona kabisa wewe ni mcha Mungu, yaani naona kabisa Mungu wako amekusaidia kwa kweli, mimi na nikuchumbie. Sasa zile sifa siku zote huwa sifa huwa zinaua. Sifa bwana, kama kuna kitu ni kibaya ni sifa.
Ogopa kusifiwa sifiwa. Watu wengi huwa wanaanguka kwenye kusifiwa. Anza kusifiwa, se. Se. Yaani wewe ndio wewe yani. Yaani wewe pasipo wewe hakuna ambacho kinaenda yani. Yaani wewe ndio the top. Huyu mtu anaanza kuvimba lakini hajioni, ila anaanza kuona okay. Kumbe kumbe nakubalika, kumbe wananielewa. Yaani mpaka mtu mbali kabisa amenielezea. Lakini kumbe huyu lengo lake anayekuambia hivyo sio zuri. Anakusifia akiwa ana adhima yake ambayo sio nzuri, ambayo sio jambo jema, ameficha makucha nyuma. Ndivyo walivyokuwa Wagibeoni, wakaja mpaka Israeli. Biblia inasema walikuwa na nguo zilizochakaa zina vilaka, walikuwa na viatu ambavyo vimekuwa vikuukuu, walikuwa na mkate ambao umeota koga, halafu wamejaa vumbi, wamechoka. Wanakuja mpaka Israeli, wanasema jamani, tumesikia habari za Mungu wenu, tumeamua kuja kabisa kwa kweli, wazee wametutuma tuje tuzungumze na nyinyi. Angalia ili muamini, angalia nguo zetu tumetoka tukiwa ni mpya kabisa, lakini kwa sababu ya safari ni ndefu sana, nguo mpaka zimechakaa. Wanasema kweli ise, jamaa mpaka amechakaa hivi ise, sio mchezo. Unajua kuna mtu kujielezea, akajielezea mpaka ukakubaliana naye. Mtu anakuja kabisa kwa unajua mimi nimetoka Kyela, nimetembea mguu hapa, unajua kabisa nimefika kabisa, mwenyeji wangu kabisa nimefika tu, nimemwambia nimefika, hajanipokea, ona jinsi ambavyo nimechoka, amechoka baya. Kumbe wala ndio issue zake. Asubuhi, mchana na jioni, mwezi wa kwanza, yani mwaka, hiyo ndio biashara yake. Anapita kwa watu, kwenye majumba ya watu, naomba tu ingalau unisaidie tu, unisaidie tu ingalau hata kama ukisaidia hata 100 tu, yani hata 100, unasema 100 itamsaidiaje? Hata 500 tu, acha nitoe 5,000. Unaingia kwenye pochi, unavuta mpochi wako, unatoa 500 hii hapa au 5,000 hii hapa, naomba chukue basi kusaidie ingalau ikusaidie saidie. Au kwani ni wapi? Umesema kutoka Kyela. Hivi kwani nauli ya treni Kyela ni ipi, ni shilingi ngapi? Naambia nauli ya Kyela ni shilingi 45. Unasema I see. Kwani nikikupa nauli unaweza kurudi nyumbani? Yaani utakuwa umenishukuru sana. Napiga kabisa na magoti na gagala mpaka chini kabisa. Unasema wow, Yesu, acha nimsaidie kwa sababu imeandikwa saidieni wageni, kwa sababu kuna wengine walisaidia malaika bila kujua. Unaingia, unaenda Tigo Pesa, unachomoa 45,000 unampa. Anaondoka sema oh, anaenda zake. Mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka inafika jioni ana laki. Kwa mwezi ana mshahara wa kutosha tu. Na ana nyumba amejenga, ila maisha yake siku zote ni hayo. Siku akistaafu sasa akasema niache sasa, mnashangaa unakuta na mjengo uhakika. Unajiuliza, he? Huyu si tulishawahi kumuona, tulishaona. Hivi tulishaonana mahali wewe? Wapi? Unataka kuvuta picha. Hebu tunaonana wapi wewe? Kama nakufahamu hivi. Unajua tunafanana kwa sababu si anajua anakuzuga. Sasa ni kweli lakini. Kumbe ni kweli kabisa, mind yako inamkumbuka. Alikuja huko ni choka mbaya. Ila ndio issue zake za mjini hizo. Kwa ni vizuri kutokusaidia tu ovyo ovyo. Sasa Joshua na wana wa Israeli wakaingia kingi, wakawasaidia hao watu. Hao watu wakaja wakasema tuwapiane kwa Bwana, tuwapiane kwa Bwana. Wakapiana mbele za Bwana, wakakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ikagundulika ni jamaa tu wa mtaa wa pili. Joshua akawaita, nyinyi imekuwaje? Wakasema, sikiliza, kwa namna nyinyi mlivyo na Mungu wenu tusingefanya hivi, mngetufyeka. Yoshua akajilaumu sana. Lakini maandiko yasema ni kwa sababu hawakumuuliza Bwana. Walifanya kwa uzoefu, walifanya kwa huruma ya kibinadamu. Biblia inasema huruma ya mwanadamu haitendi mapenzi ya Mungu. Unamhurumia mtu kabisa, sema namsaidia. Unamchukua kabisa, unasema acha nikusaidie, nikusaidie. Unamsaidia, mnaenda vizuri, Baadaye unashangaa yule ambaye alikuja kwako anahitaji msaada siye tena. Unajiuliza, mama, imekuwaje? Ndio hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu vipo kwa watu, jamii tunayokaa nayo. Wengine sio wa kusaidiwa. Sikiliza, ukitaka kumsaidia mtu usimsaidie fedha, msaidie mjue Mungu. Full stop. Mimi kwenye maisha yangu nimejifunza kama kweli nataka kumsaidia mtu sio hela, nimsaidie mtu amjue Mungu, kwa sababu akimjua Mungu itamsaidia. Ila ukimpa hela, siku nyingine anakwambia hii haitoshi. Kuamua kukusaidia haina maana mimi ninazo. Na ana uwezo kabisa akatoka akaenda kusema pembeni, yaani fulani ana roho ngumu, ana roho mbaya sana sana, yani ana roho mbaya. Imekuwaje? Yaani kabisa mimi kabisa namsaidia kazi zake, yaani kabisa analaza njaa. Yamekuwa hayo. Lakini wewe ulikuwa unamsaidia tu kwamba okay, anyway nimvushe kwenye hii changamoto, lakini kumbe mwenzako sio wa kusaidiwa, ila wewe unaona acha tu nimsaidie kwa kweli, unajua sisi ni wa njia ile yote. Hapana, cha kumsaidia huyo mtu msaidie amjue Mungu wake. Full stop. Imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengi leo hii wana majuto na hawezi kumsaidia mtu mwingine tena kwa sababu amependwa na watu waliokuja mikono wameweka nyuma ya suruale. Alipofanikiwa akaanza kutembea, mtanifanya nini nyinyi? Kwanza bila mimi hapa nyinyi hamwezi kwenda. Kweli wewe umekuja umechoka hapa kimbaombao, una shida kwa jamani, sina hiki, unajua sina hiki, unajua sina hichi, ukasema okay, watu tukusaidie mwenzetu ingalau tupige hatua. Yule yule anaanza kuinuka tofauti. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna wakati vitu vinatokea ni kwa sababu hatujamuuliza Bwana, huyu ni wa kusaidiwa nini? Okay, wamekuja wana mkate na koga, sijui wana nini, basi tuwasaidie ingalau mahali pa kukaa, tuwape na mavazi. Lakini swala kiapo tuachane nacho. Lakini tunaona analazimisha tu, kwa nini tusinge na kiapo? Kwa nini tusiandike mkataba? Kwa nini tusifanye hiki? Mwambie acha hayo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini baadaye sasa wanakuja kugundua ni wale jamaa na kuna kiapo? Huwezi kuvunja kiapo. Biblia inasema Joshua akawalaani, lakini haisaidii. Kuna kiapo. Mmeshakuwa ndugu, mmeshakuwa sehemu moja. Kama ni mfupa basi ni mfupa wako, kama ni nyama basi ni nyama yako, kama ni ngozi ni ngozi yako. Walichokifanya Joshua akawachukua Wagibeoni wote, akawapa adhabu ya kuchanja kuni katika nyumba ya Bwana. Akasema okay, anyway, haya tuchanje kuni kwa sababu mngetuua nyinyi. Wakaanza kukaa pale, wakakaa pale, wakakaa pale. Swala waamuzi wakapita, akaja mfalme anaitwa Sauli. Mfalme Sauli alipokuja akauliza, hawa sio Wayahudi hawa ambao wanachanja kuni kwenye nyumba ya Bwana jikoni ni wakina nani hao? Akasema nasikiliza, wale wa Gibeoni. Akapewa Yesu akasema, sikiliza, mimi nawachinja. Akawachinja baadhi, wengine wakakimbia. Alafu sikiliza sasa alichokifanya, of course kwa macho ya kawaida na kwa hali ya kawaida, alichokifanya mfalme Sauli kilikuwa ni chema, lakini Mungu akaifunga nchi, mvua haikunyesha miaka 3 kwenye utawala wa mfalme Sauli Daudi. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22, sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza, utamwona mfalme Daudi anakukuruka miaka 3 hakuna mvua. Anamuuliza Bwana, Bwana anamwambia ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli yenye damu, maana aliwaua Gibeoni. Wagibeoni wakina nani? Wale ambao mlifanya nao kiapo zamani ile.
Unaona, agano lililofanywa kipindi cha nyuma linaleta shida leo kwa mtawala ambaye hakuwepo, hajawahi kufanya hicho kiapo na hajui ile, nakuta tu historia, inawezekana amesahau. Anapitia magumu kwa sababu kuna kiapo, kuna agano limefanywa na Joshua pamoja na Wagibeoni, lakini mmoja katika hiyo familia ya wana wa Israeli amelivunja. Mungu ameinua uovu mpaka waanze tena kutengeneza sasa ili wajichomoe kwenye hilo agano. Ndio Daudi akawatafuta Wagibeoni akawapata, akamwambia, niambie nini cha kufanya? Akasema, sikilizeni, watolewe watoto 7 kwenye nyumba ya Sauli watundikwe. Wasipotundikwa hatuitaki nchi ya amani. Yaani Vigibeoni vimeng'ana kwenye ulimwengu wa roho, sema hatuiachi nchi mpaka watolewe hapa watu 7. Akasema okay sawa, wakatafutwa watu 7 kwenye nyumba ya Sauli, wakaenda wakatundikwa juu ya mti. Na ndio maana Yesu Kristo alitundikwa ili wanaotaka fidia wakose, lakini iko damu ya mwanakondoo. Na ndio maana kushinda kwetu sio maombi yetu, lakini damu ya Yesu, lakini Yesu Kristo aliyetolewa kwetu kama sadaka. Hebu sema amen. Na ndio maana Yesu katika maisha yetu ni wa muhimu sana. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona sasa matatizo haya yote, lakini agano limevunjwa. Lakini agano liliingia kwa sababu watu hawajamuuliza Bwana. Kwa hiyo wakaingia kwenye shida hiyo ya kutokuwa na mvua miaka 3, maanake hakuna kufanikiwa. Kuna agano la uharibifu. Kila wakati mvua hainyeshi, wingu likijikusanya linatawanywa. Ni kama ambavyo unajikusanya kabisa ujenge nyumba, shida inatokea, huwezi kujenga. Maanake unajikusanya wewe uweze kutoki maisha, jambo linatokea, unaanza upya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala liko agano la uharibifu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila agano la uharibifu ambalo limenifunga nikawa mfupa na wao, nikawa nyama na wao, nikawa ngozi na wao, sema leo najitenga kwa damu ya Yesu. Sema leo najitenga kwa damu ya Yesu. Sema leo najitenga kwa jina la Yesu. Natengana nao, mifupa yangu itengane, nyama zangu itengane, ngozi yangu itengane, misuli yangu itengane, damu yangu itengane. Sema leo nitengwe nao kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo kuweka vitu viwili tofauti. Ndiyo maana maandiko yasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko panga ukatao kwili, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Sasa neno la Mungu ndio Kristo mwenyewe, na Yesu aliimwaga damu. Maana yake ile damu ina uwezo wa kututenga na kila uharibifu. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo nitengwe na kila uharibifu kwa damu ya Yesu. Sema leo nitengwe na kila uharibifu. Kwa hiyo unaona chukizo la uharibifu likaenda kukaa mahala patakatifu, chukizo la uharibifu, lakini limeanza agano thabiti kwa muda wa juma moja na juma moja na nusu kwa ajili ya kuondoa dhabihu, sadaka ya dhabihu, ili kwamba likae chukizo la uharibifu. Ina maana chukizo la uharibifu halikai kama kuna sadaka ya dhabihu. Hasa anapoongelea sadaka ya dhabihu anamuongelea Kristo, kwa sababu Yesu ndiyo sadaka yetu, ndiyo dhabihu yetu. Ina maana kuna mambo yakifanyika, maana yake ule uhalali wa Yesu kutupigania unaondoka, kwa sababu kuna maagano ya kishetani yanapofanywa yanaondoa uhalali wa Mungu kutupigania. Na ndio maana unaona sasa hawa Gibeoni walipofanya agano, ule uhalali wa Mungu kuwapigania wana wa Israeli haupo tena, inabidi wakubaliane nao, wasiwagushe, kwa sababu hawana nguvu za kuwapiga tena. Na ndiyo maana unaona alipoinuka mfalme akawapiga, ile nguvu ya kuweza kukontrol uharibifu hawakuwa nayo, kwa sababu kuna agano, ile sadaka, ile dhabihu, sadaka ya dhabihu imeondolewa, ule uhali wa kupigania umeondolewa. Kwa hiyo wanajikuta shetani anaingia katika nchi, anakuwa mtawala.
Kwa hiyo anaweza kuharibu, akazuia, akaleta magonjwa, mlipuko, magonjwa, mlipuko, akaleta matatizo, kukataliwa kazini, kufukuzwa kazini, kukosa nchi, kuachika kwenye ndoa, au magonjwa, watoto wakafa hovyo hovyo. Kwa nini? Kwa sababu lile agano la sadaka ya dhabihu limeshaondolewa, halifanyi kazi. Ndicho ambacho nakifanya mpinga Kristo. Anafanya agano lililothabiti na watu kwa juma moja, ili kwamba aondoe sadaka ya dhabihu ili likae chukizo la uharibifu. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, ikiwa kuna mpango wowote katika maisha yetu, kama ukoo wetu, kama familia yetu, kama taifa letu, kama jamaa yetu, kama kabila letu, ambalo limeingiza maagano mageni yasiyofaa, sema leo ninabatilisha, maana imeandikwa agano lao litabatilika, mapatano yao na kuzimu yatabatilika. Sema nabatilisha leo, sema nabatilisha leo kwa damu ya Yesu. Hebu nikupe risasi ya mwisho alafu tukaombe. Nikupe risasi ya mwisho. Hebu fungua Isaya 28. Kitabu cha Isaya 28:18. Nikupe silaha ya mwisho alafu tukamalizie. Tutaendelea siku ya Alhamisi. Isaya 28 mstari wa 18. Isaya 28 mstari wa 18. Anasema hivi: na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana kuzimu hayatasimama. Pigo lifulikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo, mtakaloangamizwa nalo. Nabii Isaya anawaambia upande mwingine kuzimu, upande wa giza, kwamba kuna watu wako duniani wamefanya agano au wamefanya agano na kuzimu, agano lao na mauti, wamefanya agano na mauti, kwamba mapatano yao na mauti au agano lao na mauti, kwamba mauti ichukue mkondo wake. Mauti kama ni kwenye biashara, basi iwe biashara za watu. Kama ni ajira, basi iwe ajira za watu. Kwamba wale watu ambao wanampenda Mungu kabisa, wawe hawana kitu, lakini wanaingia agano na mauti, wanaingia makubaliano na mauti, kwamba hakikisha fulani na fulani na fulani na fulani 2023 hawana kazi, wakipata kazi haribike. Kama wakifanya biashara au jambo lolote la kuwafanya waelekee kwenye utajiri, kwa sababu huyu akiwa na fedha atamtumikia Mungu kwa fedha yake. Sasa hakikisheni kwamba tunabana mbavu za watu kadha wa kadha ambao na mioyo ndani ya jamii hii, wasiwepo watu wenye uwezo, wao watu wa kawaida tu ambao watachelewesha spidi ya maendeleo ya maono haya. Kwa mnabanwa pale watu kadha wa kadha. Kuna agano kabisa, watu kabisa wamefanya agano kabisa na mauti, kwamba watu wa jamii fulani au familia fulani, hakikisheni mwaka huu hawana kazi. Kama wana kazi, basi wanafukuzwa kazi, au hawapewi mshahara yao, au wanapata msukosuko kazini mpaka aache kazi. Ndio mtu unaingia unaanza mwaka tu unakutana visanga ambavyo havieleweki, biashara haieleweki, yani kazini hakueleweki, kwa watoto hawaeleweki, ukienda shule kwa watoto wako walimu hawaeleweki, unajikuta jamani, itakuwa kuna agano limesimama, mtu amefanya agano la mauti.
Amefanya mapatano na kuzimu. Maanake unashambuliwa na mauti na kuzimu inakushambulia. Sasa kuzimu ni roho ya uharibifu. Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 11, Biblia inasema wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania anaitwa Apolioni, kwa Kiyunani anaitwa Abadon. Hilo neno Apolioni au Abadoni maana yake mharabu, mharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuzimu ina mfalme, yeye anaachilia uharibifu. Kuzimu kazi yake ni kuharibu, kuharibu ndoa, kuharibu kazi, kuharibu hiki. Mauti kazi yake ni kutoa uhai. Na ndio maana kabla mauti hajaingia kufanya kazi, kuzimu inaanza kwanza, inakukondesha mawazo mengi, shida za kila namna. Baadaye unasema bora nife tu, bora nife tu, bora nife tu. Unatafuta kamba unajitundika. Mauti yanakuwa rahisi kuingia kwa sababu tayari nafsi imechoka, moyo umechoka, unaona siwezi kuishi tena, watoto yani maisha ni magumu, nikienda huku itakuwaje? Unatafuta mahala pa kukaa, unakaa peke yako, ingawa ujifariji, mambo hayakai vizuri. Unawaza sasa hivi nifanyeje? Kwani nitoroke? Sione kuna wababa wanatoroka, au unakuta mtu atoroka mji wake hivi hivi. Ni mambo yamekuwa hapa yako hivi, haelewi yani, haelewi asubuhi ni saa ngapi, haelewi mchana ni saa ngapi. Yani mambo yanakuwa yamevurugika kiasi ambacho anaona bwana, acha nikimbie nitoroke. Unatorokea wapi wewe? Tulia. Kuzimu imechachamaa. Kuzimu imechachamaa kweli. Inasema lazima huyu, lazima huyu, lazima huyu. Hebu sema kwa jina la Yesu, nabatilisha agano lao mauti na kuzimu. Sema nabatilisha kwa damu ya Yesu. Unaona sasa Isaya anasema, nirudie tena kusoma anachosema Isaya, na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika, tena na mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Hebu sema hayatasimama. Hebu sema halitabatilika, litabatilika. Sema litabatilika. Kuzimu na agano lao litabatilika, mapatano yao na mauti na kuzimu hayatasimama. Yaani agano lao na mauti ambao ni makubaliano yatabatilika, halafu makubaliano yao na kuzimu hayatasimama. Hebu sema hayatasimama. Sema kila chochote cha kutokea kuzimu kilichokuja kwangu kunishambulia, sema hakitasimama. 2022, 2023, sema hakitasimama katika jina la Yesu. Sema hakitasimama. Agano na mauti ninalibatilisha, libatilike kwa damu ya Yesu, na mapatano na kuzimu hayatasimama. Sema hayatasimama. 2023 yabatilike yote, hayatasimama yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mlango wanaotumia kuingilia, iwe wa kabila, iwe wa utaifa, iwe wa jamaa, iwe wa ukabila, iwe ya ukoo, sema nimenunuliwa kwa damu ya Yesu, nimenunuliwa niwe mali yake. Kuanzia sasa nafunga milango hiyo, haitatumika 2023 kwa damu ya Yesu. 2022 kuelekea 23, sema haitatumika kwa damu ya Yesu. Sema kila agano la uharibifu nalibatilisha. Sema kila mapatano ya uharibifu na kuzimu hayatasimama kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa watu wa nyumbani kwangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu. Sema haitasimama tena kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Vizuri, naomba usimame sasa kwa dakika kama 5 hivi. Kila mmoja utakwenda kufungua kinywa chako ili uweze kuomba. Unaomba nini? Agano, agano na mauti libatilike. Agano Na mauti likabatilike. Agano la kuzimu, mapatano ya kuzimu yasisimame kwako. Hayo ndio maneno utakayoyatamka. Tamka mengine, lakini hayo lazima uyatamke. Kama kuna kitu kimekusudiwa 2022 23 kwenye maisha yako, kisisimame tena kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo umelituma siku hii ya leo. Umenikusudia Bwana kwa sababu unaniwazia mema. Asante Roho Mtakatifu, ninaomba unipe uwezo katika kinywa changu kuyatamka maneno yaliyo ya thamani juu ya kila agano la uharibifu ambalo limefanyika ili kuiondoa sadaka ya dhabihu, ili wasimamishe chukizo la uharibifu. Sema 2022 na 23 halitasimama chukizo la uharibifu kwa damu ya Yesu. Kila agano la uharibifu walioagana, waliopatana, waliokubaliana na mauti naliangamiza kwa damu ya Yesu. Sema nalibatilisha kwa damu ya Yesu. Kila mapatano waliopatana na kuzimu hayatasimama. Sema kwa damu ya Yesu hayatasimama. Sema kwa damu ya Yesu hayatasimama katika jina la Yesu. Hayatasimama kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kila mapatano, kila mapatano, kila mapatano, mapatano ya kuzimu ambayo wamepatana juu ya mwaka 2023 kwa watoto wangu, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, ninaamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ninaamuru kuanzia hayatasimama, hayatasimama katika jina la Yesu, hayatasimama katika jina la Yesu, hayatasimama katika jina la Yesu, hayatasimama katika jina la Yesu. Na kila maagano na mauti na yabatilisha kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mauti kwenye kazi, kwenye huduma, maisha yangu ya kila siku, kila ambacho kimeandaliwa ili kiendelee kuharibu maisha yangu, kiendelee kuua kila kinachoanza leo, navunja agano la uharibifu kwa damu ya mwanakondoo, navunja agano la uharibifu kwa damu ya mwanakondoo. Rekapayamandere erakapayamandarabatere eriamakapayamandoromakapayababa, katika jina la Yesu Kristo. Erakapayamandoroboshatarababa erakapayamandaraba, navunja agano la uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila agano, agano la uharibifu ambao wamelifanya agano thabiti, wamefanya agano thabiti kwa wiki mbili, kwa wiki moja, wamefanya agano thabiti mwaka 2022 katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Wamefunga na kuomba, wamekaa kwenye maombi, wamekaa kwenye vikao, wamekaa kwenye vikao, wakafanya agano lililo thabiti. Leo naamuru agano hilo libatilike kwa damu ya mwanakondoo. Agano hilo lisisimame kwa damu ya mwanakondoo. Mapatano hayo yavunjike kwa damu ya mwanakondoo. Watoto wangu wanaosoma lazima wafanikiwe, lazima wasome shule. Na amuru kila aliyetoa kafara, aliyefanya agano la uharibifu ili wanangu wasisome, ili wasiende shule, kwa damu ya mwanakondoo ninaamuru libatilike kwa damu ya mwanakondoo. Kila aliyeleta uharibifu kwenye nyumba hii akafanya agano ili watoto wangu wa kiroho washindwe, wakose kazi, wakose mapato, wakose kitu cha kufanya 2023, leo nabatilisha hayo maagano. Hakuna mauti itatokea, mauti kwenye biashara au kwenye kazi. Kazi za mikono yao zitafanikiwa, watapata mali, watapata kazi, watapata biashara, watapata tenda kwa damu ya mwanakondoo. Na kila aliyesimama mahala pa juu, aliyekontrol mikono yao na kazi zao na mioyo yao, na msambaratisha, vunja agano lake. Kila aliyeingia kwa siri akajiungamanisha kwa siri kwa damu na kondoo kwa njia ya kuhitaji msaada, kama vile Wagibeoni walivyojiingiza kwa siri kwa wana wa Israeli, wakaingia maagano na wana wa Israeli ili kwamba washinde kufanya lolote. Bwana umesema, ukamwambia Musa mtumishi wa Bwana awaambie wana wa Israeli watayashika maneno ya agano ili wapate kufanikiwa katika kila walitendalo. Ni maombi yangu Bwana, kwa damu ya mwanakondoo wasaidie watu wa nyumba hii wayashike maagano yako ili wafanikiwe kwenye kila wanalifanya, wafanikiwe kwenye biashara zao, wakafanikiwe kwenye kazi zao, wakafanikiwe kwenye kazi zao, wakafanikiwe.
Kwenye maisha yao, wakifanya biashara, wakilima, wakifanya mboga mboga, ninaomba Bwana wakafanikiwe katika jina la Yesu. Na yale maagano yaliyofanywa na kuzimu na watu wa kuzimu na watu wa giza wakafanya maagano na mauti, leo naamuru agano lao halitasimama na libatilisha kwa damu ya mwanakondoo. Agano lao la kuzimu ili kuleta uharibifu, uharibifu kwenye ndoa, kwenye biashara, uharibifu kwenye kazi, uharibifu kwa watoto, uharibifu kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye kazi ya Mungu. Leo naamuru kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo, nafunga kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Waliovaa ngozi ya kondoo wakaingia katikati yetu, na wavua ngozi ya kondoo. Walioingia katikati yetu wakajifanya kondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu, wamevaa ngozi ya kondoo. Leo navua ngozi zao, navua ngozi zao, navua ngozi zao, na wadhihirisha 2023 wakadhihirike, kila kusudio lao baya likapotee, likarudi juu ya vichwa vyao kwa damu ya mwanakondoo. Erakapayere eramandarakapa. Wamekuja kama kondoo, wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ni mbwa mwitu wakali, mbwa mwitu wakali, mbwa mwitu wakali. Na wadhihirisha kuanzia sasa, na wachoma sindano ya kuwadhihirisha, na wachoma sindano ya kuwadhihirisha, na wachoma sindano, sindano ya Roho Mtakatifu, na wachoma sindano, wakadhihirike, wakadhihirike, wakadhihirike. Waliokuwa kikwazo wakadhihirike, waliotuzuia njiani wakadhihirike, waliokaa katikati yetu lakini vikwazo wakadhihirike, wanaozuia tusiendelee mbele, tusifanikiwe, tusistawi, nasema wadhihirike na waondoke, waondoke kwa jina la Yesu. Rekapayamandoro rakapayamandoro baba, tunapovuka Bwana kwenda 2023, wasivuke na sisi, wasiende na sisi kama vile Farao na mpanda farasi walipenda kuvuka na wana wa Israeli, lakini Bwana ukawatosa baharini, wakatose kwenye bahari ya 2022 mwezi wa Disemba katika jina la Yesu, wakatoswe, wakazamishwe na magari yao, wakazamishwe na farasi wao na silaha zao, wakazamishwe. Hawatavuka, hawatavuka, hawatavuka pamoja na wana wa Israeli, hawatavuka pamoja na wana wa Injili inayobadilisha, hawatavuka pamoja na wana na familia ya Injili inayobadilisha. Wasio familia, wasio familia, wasio familia, waliodandia gari, waliokaa kujificha, waliokaa mahali hapa, lakini sio wana, lakini sio wana. Imeandikwa mwana hukaa nyumbani siku zote, lakini mtumwa hakai nyumbani siku zote. Nakataa watumwa kwenye nyumba hii, nakataa watumwa kwenye nyumba hii, maana mtumwa hakai nyumbani, mtumwa hakai nyumbani siku zote, lakini mwana hukaa siku zote, mwana hukaa siku zote, mwana hukaa siku zote. Bwana wainue wana, wainue wana, wainue wana katika nyumba hii, katika familia hii, watakaweza kukaa siku zote, lakini watumwa waondoke, watumwa watokee, watumwa wapotee, watumwa wapotee, watumwa wapotee, watumwa wapotee, watumwa wapotee, waondoke kwa jina la Yesu. Na waswaga kama vile mchungaji anavyowaswaga, anavyowaswaga mbwa mwitu, nami nawaswaga, na waswaga, na waswaga, na waswaga, na waswaga mbwa mwitu, watokee, wapotee, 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 wapotee. Na wavua ngozi ya kondoo, na wavua, navua ngozi ya uwana wao ramateria mama rakapa ya manaba, na wavua ngozi ya uwana, na wavua ngozi ya uwana, na wavua ngozi ya uwana, wana wa Injili inayobadilisha, na wavua ile ngozi wajivika, na wavua ile sura ya uwana, wana Injili inayobadilisha, na wavua kuanzia sasa, na wavua kuanzia sasa. Hawatavuka na sisi, hawataenda na sisi, hawatafanikiwa na sisi, hawataunga tela letu kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba e Bwana, eraboshata eriamataramatorobo eriamandamamashata. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya baraka zako na ushindi wako. Asante kwa neno lako. Erakapashataraba erakapayamandorobo rekapayamandorobo shataraba erakapayamandorobo shata.